Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. E bwana, TikTok umewaka moto sasa hivi vijana bwana, da maneno yanaongea kweli yanatisha kweli, yanatisha ambao ukiyafikiria ni ya ukweli kabisa, yana machungu kweli kweli. Na vijana sasa hivi wamejawa na machungu wakiwa wanaongea, yani watu wanatoa mapovu mdomoni, mtu anatoka povu kabisa kwa sababu
Nusu ni majinga. Nina mpaka grupu, nilikuwa na magrupu mawili ya wadada wa Oman, nadhani moja bado lipo linaendelea. Moja lile jamaa jinga jinga lililetaleta upumbavu, siwezi kulitaja, litapata followers. Umeshaona? Nikaamua kulipiga nyundo na lenyewe na nikapiga nyundo lenyewe na grupu lake. Hawa wadada mimi niliwasemea kwanza kwanza, wanaenda eti wakifika kazini wanakabidhi passport na mikataba yao kwa tajiri, afu lenyewe linabaki empty, afu bado linatetea kataa maandamano. Nimepiga kelele kweli kweli mpaka nikaingia ugomvi na maagenti. Mimi maagenti mpaka leo hawanipendi kwa sababu mimi niliwatetea hawa. Nilifikia stage nilikuwa mpaka naongea na baadhi ya mawaziri, yaani niliongea hii kitu mpaka kichwa kiliniuma, na nimesaidia kuwatoa madada zaidi ya 20 waliokuwa wamefungwa na wengine niliwapigia done karibu 10 kuwarudisha nyumbani kwa kupitia mimi kwamba jamani, tumchangie huyu hivi na hivi, walirudi. Kuna mwingine alikuwa amefungwa, wazazi wake wakanifata, mkienda kwenye ile akaunti yangu ile nikawaweka picha zao, tukampigia debe, alikuwa anaitwa Aisha Makao wa Tanga, tukamtoa. Yaani hamna watu wapumbavu mabumunda kama hao, na wamekufa kweli kweli. Kuna binti mmoja wa Zanzibar huko anaitwa Aisha Makame, anatoka Jang'ombe, ana watoto watano, amekufa kule. Hamna msaada wowote wa ubalozi. Ameacha watoto watano na kifo chake cha ajabu ajabu tu, wanauliwa tu, karibu wote wanauliwa. Mimi nayo rekodi ya madada watano wameuliwa, lakini kwa nini wanaandika kataa maandamano? Na rekodi kabisa, mimi ala siwadanganyi. Mkienda kwenye peji yangu hiyo mtakuta kuna mmoja mama mmoja alikuwa na miaka naye alikuwa amefikisha miaka sijui 60 na alikuwa anafanya kazi huko, anatoka Rorya huko Musoma, alikuwa anaitwa mama nani, jina limenitoka. Walimuua, mwanae kapiga kelele kweli kweli, umeona? Eti Mwarabu anafika na anamsainisha mtu ameshampiga, anamsainisha, anamwekea sahihi eti kwamba matibabu atajihudumia. Yaani wanateseka, wamekufa. Kuna mwingine alikuwa anaitwa sijui nani, alisukumwa akapasuka pasuka kichwa. Na hiki kisa cha huyu dada ambaye ndio kilivuma sana, alikuwa anaitwa nani, anatoka Tanga huko, Mwanamvua, walimsukuma kwenye shimo la choo wakamuua. Hebu angalia, na hafu yanaandika kataa maandamano, balozi haizifanyi kazi yoyote. Hebu watuambie hata kaburi la Aisha Makame liko wapi? Na ameacha watoto watano Jang'ombe huko, na kaka yake anapiga kelele mpaka leo, lakini hakuna ubalozi uliosaidia. Hawa madada ni abnormal, hawana akili. Nilizani kwenye hiki kipindi ndio tutashikana nao tupige kelele. Wamepiga kelele mimi nimepiga kelele na wenyewe mpaka yule balozi, kuna libalozi lilikuwaga pale limama kama litembo nene kweli kweli, aliwezi hata kuingia ofisini. Tulilipigia kelele mpaka likafukuzwa, alifanyi kazi yoyote. Hawa madada, alafu mnaandika kataa maandamano nyie mnavyokufa kama nini? Angalia kazi wanazopewa. Hebu fikiria kazi wanazopewa, kazi wanazopewa. Mimi nina rekodi na ninazo video, mtamkibisha. Na vile vizee vya Kiarabu vinakula kweli dimbili. Ninazo video, ninazo video. Mkikataa mje hapa nawapa. Nina video mimi ya nina vizee vinne vinakula dimbili, vizee vinne vinakula dimbili.
Wanakula nini?
Ninayo video, mnaobishabisha mnifate wajinga nyie. Baadaye mnaandika kataa maandamano, mnaliwa dimbili na vizee vya Oman.
Dimbili nini? Dimbili nini sasa?
Ninazo video, wala msiniambie chochote, ninazo kwa sababu nilikuwa naingia in deep kwenye haya maswala. Alafu angalia kazi wanazopewa, kazi wanapewa za kishirikina. Kuna mwingine alikuwa anaosha nyoka. Hebu fikiria ni kazi gani unatoka kwenu, baada ya kuuza hata juisi ya maparachichi unaenda kuosha nyoka Oman. Hebu angalia kazi za ajabu ajabu. Yaani nakwambia hivi kuna kazi zinatisha kweli kweli pale. Yaani kuna kazi zingine Kuna kazi zingine wanapewa za ajabu, wanasikitisha hawa hawa, usione. Kuna zingine wanaambiwa, kuna wengine wanapewa kazi za kusagana. Mimi ninazo rekodi zote, wao wataniambia nini?
Sama, nimepewa mimi mwenyewe mashtaka.
Hizo ni kazi gani?
Sama, kuna watu wamenipa mashtaka mimi mwenyewe. Kitu wanachokiongea mimi sijaingiaga kwenye hiyo, sijaingiaga kwenye hizo nani, hizo harakati za nani kama wewe, lakini kuna watu ambao wamenitext, wamenitext.
Mimi ninazo ushahidi, ninao ushahidi. Mimi nikiwaona wanaandika kataa maandamano,
Kuna mwingine mpaka alibakia kidogo afe, imebidi mpaka abadilishe mkataba akiwa huko Oman.
hivyo wanaponiambia kataa maandamano wananikera, wanapitia shida kweli kweli hawa madam. Mpaka sasa hivi mimi ma message ni mengi tu ananiletea. Kuna mmoja anateseka, alikuwa anateseka kweli kweli, mama anamsaga libaba na yeye linakula mzigo, afu hawajuani, lakini wanavumilia mateso ya hatari kweli kweli. Hizi sio kazi. Kuna mwingine naye alikuwa anafika pale akakabidhiwa majini, eti manyoka yanapiga vigeregere. Hebu fikiria, analala na manyoka. Huyu yupo, hata mkibisha naweza nikamleta. Analala na nyoka. Kazi gani hizo? Eti nyoka zinapiga vigeregere asubuhi. Ulishawahi kuona kazi gani za kwenda kulinda nyoka za kupiga vigeregere? Kazi gani hizo za ajabu ajabu? Sasa cha ajabu, hebu sikia hii kazi inayokuja inayotaka kuisema sasa hizi. Kuna wengine eti mwenye nyumba kibano mavi magumu eti ukamkamue. Hebu fikiria hizi ni kazi gani? Mkibisha na waleta waliokamua.
Wewe, Sama, Sama unasema?
Yaani mama mwenye nyumba akibanwa mavi, yule mfanyakazi anaenda kupanua matako ili atoke kiulaini. Nina ushahidi, nina ushahidi. Anayebisha hapa anifate mimi, nina ushahidi. Naongea vitu ambavyo nimefanya experience, nimewasemea madada zaidi ya miaka 2. Hiyo ndio kazi ambayo
Sama ngoja, Sama ngoja, Sama ngoja. Naombeni tu tap screen. Naomba leo kwa mara kwanza tufike milioni. Alafu share the live. Share the live maana tupo. Labda washushe live.
yani mkiwaona hawa wadada wanaandika
Tupo hapa. Share live, share live, tap the screen tufike 1 million.
mtap tap the screen kwanza. Si unajua tena siku hizi ndo ulingo wangu nipo hapa hapa. Umeona? Tap tap the screen. Hawa madada mkiwaona wameandika kataa maandamano ni mabogas. Hizo kazi wanazofanya ni za kijinga. Na kuna wengine wanafika wanaolewa na vibabu. Wakufa ndio wanakufa kweli kweli, wanauliwa kweli kweli. Haya, hebu sikilizeni ingine inayofuata hii. Hii inayofuata na yenyewe ni ya mwaka. Kuna kabinti kalienda na kenye kalikuja kuchukuliwa hapo Tanzania, kana miaka 21. Mkibisha ninayo video. Ako kabinti kalipofika kule kakapewa kazi ya kulea mazombi, yaani mapacha mawili ya mazezeta. Sasa yale mama zezeta yamesha bale, yanataka kula dimbili. Kakafungiwa mle ndani, kakawa kanaliwa dimbili na mazezeta. Umeona? Ninayo video, ninayo video. Hapa wapo wafuasi wangu mnanijua. Hebu wafuasi wangu wekeni tiki. Wapo wananijua hapa mimi nimezizungumza karibu mwaka mzima hizo. Binti anatembea na mazombi. Mazombi yanakula mzigo, yanakula sirisam mazombi. Sasa wewe huo ni kazi hiyo? Na kale kabinti kapo na YouTube imo ile video. Kanasema kalipitia mambo makubwa. Yule mama mwenye nyumba kanasema sasa, hii ndio kazi niliyokuletea. Ukileta hapa na kupiga na anatishiwa kuuliwa. Yule binti anasema alivumilia, alibidi aishi vile mpaka akatoroka. Fikiria sasa, binti ana miaka 20 na kuna kengine tena katoto ka Kizanzibari nake kaliambiwa kwamba utaenda ukafanye kazi saruni, na kenye kaliniletea malalamiko. Kalipofika kakapewa kazi inaitwa Imam Magharibi. Imam kwa Kiarabu inaitwa Imam Magharibi, kuosha matako ya kina mama.
Sama, Sama. Ngoja kwanza, ngoja Sama, Sama nataka hii kitu tuiposti.
Sikiliza hiyo kazi kwanza, alafu na
Nataka hii kitu tuiposti. Naomba gonga zile hinti. Nataka tuiposti na watu wa rekodi. Naombeni mrekodi hii nani. Alafu tuwaambie watu duniani kwamba hao wanaokataa maandamano wanafanyiwa upumbavu, alafu kumbe wanafanyiwa vitu vya ajabu na watu.
Wewe Hivi naongea kwa kujiamini kwa sababu ninao ushahidi. Kuna huyo binti wa Kizanzibari aliambiwa kwamba utaenda kafanye kazi saruni, akakutana na kazi inaitwa Imam Magharibi. Hiyo Imam Magharibi ni kuosha matako ya madada wa Kiarabu, kuwasugua matako. Kale kabinti kanasema wanaokuja wana matako makubwa sana, mimi nashindwa kakasama. Sasa nifanyeje? Mimi nilikuwa najua ni saruni.
Fikiria hiyo kazi inaitwa Imam Magharib. Semeni nyie mliko Oman, mnaijua hiyo Imam Magharib. Mlio Oman, andika comment hapo, mnajifanya kama muijui Imam Magharib. Eh? Mnaijua Imam Magharib, mnaijua? Mnataka kubisha nini? Ne? Na kuna kengine tena kabinti kadogo kana miaka 21 ka Kizanzibari kalifika kakapewa kazi ya kulea kaliambiwa kwamba njoo ulee watoto. Kakafika kakakabidhiwa kulea mzee. Mzee ana miaka sijui 70. Kanaambiwa kamchome sindano na nini na nini, kakashindwa. Kushindwa wakasema siku moja kanaumwa kichwa, wakakapeleka huku kufanywa si maruani sijui kunyweshwa makombe sijui, kakapata uchizi, kaka wakeu. Umeona hapa kamenilalamikia, nikakatuliza tuliza kichwa, nikamwambia kwani una mkataba? Ndio. Kakanipa mikataba, nikaposti kwenye peji yangu. Kuposti kwenye peji yangu akajitokeza yule agent, piga kelele, piga kelele. Januari kakaondoka. Januari nikamwambia msafirishe huyu. Na mimi kwa wakati mwingine nilikuwaga napiga biti la nguvu, walikuwaga wanijui wale. Kaka safiri kale kabinti kakaondoka. Fikiria wanapopitia mateso hawa, wanapitia mateso makubwa kweli kweli. Kuna mmoja naye nilimpigia donea hapa, nadhani wanajua baadhi wapo hapa. Anatoka Kigoma. Sikia kazi aliyopewa. Anaambiwa kwamba kutakuja ulee watoto wawili na nini na nini, mama anafanya kazi na baba anafanya kazi. Alipofika kazini, unajua aliambiwa nini? Alipofika kazini akakuta nyumba ina wenyewe wanaita kule mabare, nyumba ina mabare 9. Mabare yani watu ambao wanaweza wakala di mbili, ndio maana yake hiyo. Kwa Kiarabu wanaita mabare. Yule binti kakuta mabare 9 na wanakaa na babao. Fikiria. Akashindwa, akachanganyikiwa, sasa kazi afanyeje? Wale wakamwambia utakuwa unamhudumia baba. Sikia anapomhudumia baba hiyo kazi sasa, utacheka. Baba na eti kumchua, kumpigisha besheni baba mwenye nyumba. Yaani vitu vya kijinga kabisa, kazi za ajabu ajabu. Yaani mpaka kuna wakati unaweza ukalia. Umeona? Binti huyu alikuwa anaitwa Obedi sijui nani, tulimchangia changia pesa, wanakumbuka ambao tulikuwa tulimchangia pesa. Aka nini? Akaondoka. Alishindwa. Kazi gani hizo wanazowapa au nani? Yaani kazi za ajabu ajabu. Wengine wanaambiwa wakasugue mapaa, nyumba ndefu kweli kweli, anapewa ngazi. Kuna mmoja alianguka akavunjika miguu, lakini alikuwa sio Mtanzania. Alipovunjika miguu, badala lile libaba le mwenye nyumba limpeleke hospitali, linamrudisha ofisini. Kuna ka kitu kingine ka kijinga ka wafanyakazi wa Arabuni wanaita ofisini. Eti zizi limegeuzwa linaitwa ofisi, zizi. Eti zizi la ng'ombe linaitwa ofisi kule Uarabuni. Ulishagaona ofisi gani watu mmo karibia 100? Ni ofisi hiyo. Si hilo ni zizi hilo? Sikia wanavyoajiriwa. Na sikia wanavyoajiriwa kule. Wanaajiriwa unajua kwa system gani? Anakuja pale Tanzania, yule Mwarabu anapiga simu. Anapiga simu Tanzania. Okay, nataka msichana wa kazi. Okay, wanasema pale, wanapatana pale. Wanapatana bei. Bei ilikuwa imeshaongelewa kabisa huku. Pesa zinakatwa kule kule. Kwa sababu pale nitakupa riali 80.
Muna Love ni aje?
Umeona? Alafu yule mfanyakazi mwenyewe anaambiwa tutakulipa riali 60. Zile zingine anazifyeka kule juu kwa juu. Sikia sasa anapopokelewa. Sikia hawa madada wa Arabuni wanapopokelewa pale Oman. Sikilizeni wanapopokelewa. Ya, muone kabisa mnapopeleka ndugu zenu huko. Alafu yanaandika kataa maandamano, mabumunda matondogoso kabisa haya. Hebu sikia yanapopokelewa. Anatoka hapa, anafika Ethiopia. Anafika Ethiopia pale, anasubiri ndege. Akifika pale Oman, anatoka pale Ethiopia anaenda Oman. Akifika Oman, hamjui tajiri anaenda kumwajiri. Hamjui. Wanaopokea pale, anapokelewa labda na Nigeria, labda anapokelewa na Mwethiopia. Wale wale ndio wanawapeleka ofisini. Hiyo ofisi, sikiliza sasa. Ofisi mnaweza mkakutana pale watu hata 50, 60 kwenye ofisi. Wewe umetoka huku umeshaambiwa kabisa utaenda ukafanye kazi kwa mama na watoto na nini, lakini ukifika kule unakuta vitu tofauti. Wanapelekwa ofisini. Sasa angalia ofisini wanavyoajiriwa. Sikiliza wanavyoajiriwa. Wakishafika pale, baba hata 50 sijui ngapi humo kwenye ofisi, wenyewe tu wanaitwa ofisi. Kwangu mimi nilipinga, sio ofisi, mimi nilisema hilo ni zizi. Nani ameshaenda kununua ng'ombe Pugu? Unapoenda kununua ng'ombe Pugu, si unakuwa unashikashika hii nene, hii nyembamba, huyu, ili zuri litanizalia. Na wenyewe ndio wanaajiriwa hivyo. Wakifika pale ofisini vinapigiwa sasa vile vibabu.
Hey, kabus kabus kabus, hara haras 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 haras, vinakuja na gari spidi spidi. Hey, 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 ayua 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 ayua, vinakuja. Vikifika pale vinaanza kuchagua watu, vinaanza kuwachagua. Kengine kana wanaambiana kwa Kiarabu sasa, hey, wanene wanene wapo, hey, ayua na vyembamba virefu, hey, ayua ayua, wanaongea kwa Kiarabu, lakini kwamba mnene mnene yupo, hey, na lenye nyashi, hey, ayua ayua, hey, hey, na kembamba, hey, ndo wanavyoajiriwa hivyo. Haki ya Mungu, sikufichi Nuruvazi. Naongea kama utani, lakini ndivyo wanavyoajiriwa. No comment. Anafika pale yule Mwarabu, akifika Mwarabu yani kama vile unachagua parachichi, anashikashika, anaambiwa zunguka, anaangalia maana si vinajua kama labda hapa anaweza katumika labda kwa dharura nini, mama anaweza kaingia mwezini, wanabebwa, anapelekwa kazini, wanachaguliwa kwa muundo huo. Na kuna wengine mpaka wanalazimishwaga na maajenti, tabasamu basi. Kuna wakati mwingine wanunuliwi, anunuliwi yule anayenuna anunuliwi. Wale maajenti wanalalamika, wewe una wiki nzima hata hujanunuliwa, unakula chakula cha bure, wanalalamikiwaga hivyo. Mimi nakwambia hivi, mimi ninajua kwa sababu nimedili nao mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo kuna wengine walikuwa wananipigia simu wakiwa wako kule kwenye kuchaguliwa, wanachaguliwa kabisa. Tena hakuna kitu kibaya anapokwenda mke na mme kuchagua mfanyakazi. Uchaguliwi ukiwa mzuri. Yaani ukiwa mzuri unanyashi upati soko mpaka lije lile libaba peke yake. Na libaba peke yake likija,
Sama ngoja. Sama ngoja. Kuna mtu anasema mwambie Sama asiongelee mada. Sikiliza. Anachokiongea Sama hapa ni kwa wale ambao wanakataa maandamano, wanasema kataa maandamano na wakati wanateseka.
wewe tulia.
Na wakati wao wangeungana na sisi. Wao wanataka kutuambia nini sasa hapa? Tarehe 25 bado tuko pale pale, tunaondoka, tunawaambieni haya maswaibu ili mjue.
We tulia bana, kuna watu kuna watu wana wewe huyo wala sidanganyi chochote kwa sababu mimi nina grupu la wadada wa Arabuni. Nilikuwa na magrupu mawili, moja nililicancel, nina grupu la wadada wa Arabuni. Sasa utanidanganya nini? Na hii kisa cha kuchagua chagua wananitumia wenyewe, wananipigia simu, na kuna wengine nilikuwa nawapandisha kwenye live wanaongea. Kwani kisa cha mimi kugombana na maagent ni nini? Wewe unaosema kwamba ni uongo, hakuna uongo. Na kuna binti mmoja alipanda akaweka wazi, kama yule binti aliyekuwa anasema kwamba aliajiriwa, lakini alikuta nyumba ya ovyo, mwenye nyumba anasagana na yeye mfanyakazi, na baba mwenye nyumba anataka hiyo. Alipanda live na akaongea live, anasema alishindwa ile kazi, alichoka, alichoka. Na kisa, unajua kisa kilikuwaje? Kisa kilikuwa ni hivi, mama mwenye nyumba anamtaka mfanyakazi, kamlazimisha mfanyakazi akakubali. Vibinti vilikuwepo viwili kwenye ile nyumba, vikaenda vikapiga chabo, vikamuona mamao anasagwa. Kumuona mamao anasagwa, bibinti navyo vikataka mzigo, vikamfuata mfanyakazi, tutamwambia baba. Ikabidi yule mfanyakazi akubali sasa, kuogopa nini? Kuhofu ya kifo. Aya, mfanyakazi akawa anakula watu watatu. Hebu fikiria, si unachubuka? Alafu yanaandika kataa maandamano, mnaandika kataa maandamano. Mimi nazijua kazi za huko A to Z, na mnaobisha sasa, kama mnabisha, nendeni YouTube, nendeni YouTube, kuna video zaidi ya 5,000, zaidi ya 5,000 za Watanzania, za Wakenya, za Warundi. Kwa mfano yule dada wa Uganda, nyie mnajua yule dada wa Uganda aliyotolewa figo, mkumbuki? Alikuwa anafanya kazi Saudia, katolewa figo, anadanganywa kwamba wewe twende tukakupime corona, wakafika wakamchoma wakamtoa figo zote mbili. Sasa hivi ukiingia YouTube utamuona yule dada. Sasa hivi yule dada si chizi. Sasa mnachobisha ni nini? Yule dada ni mweu, hana figo na aliacha watoto wawili. Sasa hizi tena umekuwa ni mzigo. Mama aliyekuwa anamtegemea ndo anamlea yule dada chizi. Ingieni YouTube.
Ngoja Sama, wametoa figo ngapi?
Wametoa figo zote, sijui wakamwekea, yani zezeta limeshakuwa kama zezeta.
Sasa anaishije?
Yule mama yule
Ngoja kwanza, anaishije na kati ana figo?
si yani walimtoa figo, sijui walimfanya fanya, yani ni chizi. Ingia YouTube hapo utakiona kisa chake. Huyo dada ni famous sana hiyo,
Au wamembadilishia figo ambazo ni feki, ni mbovu.
kitu kama hicho, kwa sababu yule jamaa alitoa figo, alibadilisha akaweka kwa shangazi yake. Mwarabu alikuwa shangazi yake alikuwa mgonjwa, wakatoa figo akaweka kule. Yule jamaa iliendaenda kesi. Ingieni YouTube, ipo.
Hebu ngoja tu hebu nipe nani title ya hiyo nani.
Ipo
Watu
Andika tu dada wa Kiganda aliyetolewa figo, utaona itakuja. Na wanakataa nini? Na mwingine Kenya huko, wa Kenya alitolewa figo moja. Wanawatoa figo, anamdanganya anaenda kumpima corona. Hawa wanapitia mateso makubwa. Kwa mfano Aisha Makame ni Mtanzania Mzanzibari, anatoka Jang'ombe, amekufa kifo cha kutatanisha. Mimi nikahoji, amekufa vipi huyu? Mimi nikapiga kelele kweli kweli, Aisha Makame amekufa kwa mwendo gani huu? Eti alikuwa mlevi, alikuwa anakunywa pombe.